Nzuri.
Naomba ongee kwa sauti.
Eh.
Habari asubuhi.
Nzuri.
Uko mahali unaweza ongea vizuri?
Eh.
Okay, mzee, mlikosana last week ama lini?
Last week.
Last week.
Eh.
Kwani shida ilitokea wapi?
Alikuwa anafanya umalaya na mtoto wa shule.
Alikuwa na uhusiano na mtoto wa shule.
Eh.
Mtoto wa miaka ngapi?
13 years.
13 years.
Eh.
Unajua huyu anafaa hata kukamatwa mara moja.
Eh.
Na ulijuaje? Uligunduaje?
Nilifanya kuambiwa na nikachunguza.
Okay, wacha nikuulize kwanza, hii simu umeweka kwa speakerphone?
Hapana.
Umeweka kwa karibu na masikio?
Eh.
Kwa sababu nakupata ni kama unakupata kwa umbali. Okay, kwa hivyo uliambiwa na nani?
Na watu tu upload.
Watu wa ploti.
Eh.
Na uliweza kufuatilia ukajua ni ukweli?
Eh. Eh.
Ulijuaje?
Niliwapata msichana huko nje.
Uliwapata wakiwa wanafanya nini?
Alikuwa ameekeleania mikono kwa mabega.
Walikuwa wamekania mikono kwa mabega, wanatembea.
Eh.
Okay, kisha ukachukua hatua gani?
Vile nilimuulizia alifanya kunichapa.
Akakuchapa.
Eh.
Alafu
Nikafanya tu kutoka kwake juu niliambiwa na wazazi nitoke kwanza, ajitulize atanirudia. Eh.
Sasa ukatoka ukaenda wapi? Nataka unipigie story. Mbona unanipigia story nusu nusu mwanadada jamani?
Eh.
Unanipigia story nusu nusu?
Mimi vile nilitoka hakunipigia simu tena. Alafu jana nikajitoa pale nilikuwa naishi, nikajipeleka huko.
Ukajipeleka kwake.
Eh. Vile aliniona alifanya kufunga nyumba na akaingia huko ndani.
Akafunga nyumba akaingia ndani.
Eh.
Kwa hivyo akakufungia nje.
Eh.
Kisha
Akafanya kunitumia message akaniambia niende niolewe.
uende uolewe.
Eh.
Okay, kwa hivyo mle ndani alikuwa na yule msichana ama alikuwa peke yake?
Alikuwa peke yake juu msichana alikuwa shule.
Msichana alienda shule.
Eh.
Okay, kwa hivyo wewe ulikuwa unataka tukusaidie namna gani?
Mimi nataka tu nirudiane naye.
Unataka kurudiana naye licha kwamba hakutaki na tayari amekwambia uende uolewe.
Eh. Eh.
Kwa nini mwanadada?
Mimi sitaki kuacha boma yangu.
Hutaki kuacha boma yako? Mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Mwaka na miezi 2.
1 and a half, 1 year, 1 year 2 months.
Eh.
Sasa 14 months.
14 months.
Eh.
Mna watoto?
Kuna mtoto mmoja.
Mtoto yuko wapi?
Niko na yeye.
Uko na yeye? Kwa hivyo sasa hivi uko wapi?
Eh.
Kwa sababu nasema ulifungiwa kwa ile nyumba.
Sirudi Huruma.
Au ulirudi kwingine?
Eh.
Okay, na tangu uende umeongea na yeye tangu utoke pale?
Nampigianga simu na achukuangi.
Achukui simu.
Eh.
Kwa hivyo mwanadada, tuseme huyu jamaa hakutaki, lakini unataka kujilazimisha kwake.
Hapana. Mimi chenye nimesema sitaki kuacha boma.
Okay. Na wazazi wako umeongea nao na wazazi wake umeongea nao?
Wote nimeongea na wao.
Wanasemaje?
Niambia niongee tu na yeye, hakuna haja nirudi kwetu na mtoto.
Wanasema kuna haja urudi kwenyu na mtoto, uongee tu nao.
Eh.
Okay, na una miaka mingapi?
23.
23.
Eh.
Na yeye?
27.
27.
Eh.
Okay. Haya. Hebu shikilia hapo kidogo tujaribu kumpigia simu eh?
Sawa.
Usikate simu. Na hiyo ni radio umeweka juu ama nini nasikia? Kuna echo nasikia.
Ati?
Kuna radio hapo karibu na wewe?
Eh.
Naomba uzime hiyo radio eh?
Eh.
Naomba uzime complete, zima radio ili tuweze kuwasiliana vizuri, sawa?
Sawa.
Aya, okay. Kwa hivyo baada ya kama okay. Kwa hivyo wewe kwa sababu una mtoto ndio maana ulikuwa unataka kurudi kwa ile nyumba.
Eh, juu mamangu ananiambia nisimpelekee mtoto si yeye alizaa.
Usimpelekee mtoto sio yeye alizaa. Kwani ulikuwa unataka kumpelekea mtoto?
Mimi nilikuwa nataka niende nikakae nyumbani na mtoto.
Mamangu akanipigia simu akaniambia nisimpelekee mtoto juu mimi nilizaa nirudishie mwenye alinizalisha.
Oh, mama yako nilikwambia usimletee mtoto kwake, upeleke mtoto kwa yule alikuzalisha.
Eh.
Kwa hivyo ni mama ama pia ni kama taki urudi kwake.
Eh.
Na huyu jamaa amekuoa kihalali, ametoa mahari, alikuja kwenu ama mambo ilikuwa vipi? Ama mlipatana tu hapa mjini?
Bana alinitoa nyumbani asha ripoti kama niko na yeye.
Asharipoti ama amelipa mahari mkasikizana, ama ni ile tu kutembelea kwenyu?
Ni kule tu kutembelea, bado mahali hajapeleka.
Kwa hivyo alitembelea tu kwenyu.
Eh.
Na sasa ulienda kwake akakufungia mlango na akakufukuza kwa kwamba uende uolewe.
Eh.
Okay, iko hivi eh?
Eh.
Ikiwa atakutaki hawezi jilazimisha kwake, lakini kuna njia ya kisheria ambayo unaweza chukua ili aweze kushughulikia mtoto na pia wewe uweze kupata haki.
Eh. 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 Eh.
Kwa hivyo kile ambacho naomba, ongea na uncle wako ambao unaishi kwake sasa hivi, akupeleke moja kwa moja kwa idara ya watoto, waweza kupitia chifu ama pia kuna mashirika ambayo inashughulikia kesi kama hizi, waweza kufika pale na mara moja upate usaidizi.
Eh. Eh. Eh.
Sawa?
Sawa.
Okay. Kwa hivyo nitamalizia hivyo, lakini kwa mengi zaidi naomba ufungue redio sasa uweze kusikia maoni ya wanajambo eh?
Sawa.
Okay. Asante sana.